Yes, langu jina Felix. Kipindi hewani, Je, wajua? Fahamu zaidi kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dodoma kinachopatikana makao makuu ya nchi ya Tanzania. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 2007 na chuo hiki kina zaidi ya hekari 6,000. Lakini pia chuo hiki mkuu wake ni rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa William Benjamin Mkapa. Lakini pia chuo hiki kina college kama saba au vyuo vidogo vidogo kama saba, lakini vyuo hivi vimeundwa kwa muundo wa kipekee. Kila college inakuwa na muundo wake. Lakini pia fahamu zaidi kwamba chuo hiki kina hospitali ambazo zinapatikana humo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanafunzi. Lakini kuna hospitali kubwa ambayo ndio kubwa kuliko hospitali zile zote ambazo zinapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo inaitwa hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini pia chuo hiki kina benki ambazo zinatoa huduma za kifedha, lakini kuna benki ndogo ndogo kama ATM ambazo zinafanya kazi masaa 24. Lakini pia kuna barabara kwa ajili ya kupitisha magari madogo madogo lakini na makubwa. Lakini fahamu zaidi kwamba magari yanayofanya usafirishaji mabasi madogo madogo, lakini kuna mabasi ya chuo. Lakini fahamu zaidi pia kuna bodaboda ambao wanaosafirisha kwa kutumia pikipiki, wanapatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma na wanafanya huduma vizuri zaidi. Lakini pia fahamu kwamba chuo hiki kina sehemu ya kutoa huduma ya chakula kama cafe. Kila college inakuwa na sehemu yake ya kuuza chakula. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya biashara ya chakula ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia fahamu zaidi kwamba chuo hiki kina zaidi ya wafanyakazi wengi ambao wanafikia takriban 1,000, lakini wengi zaidi wanakuwa hawafahamiani na wafanyakazi hawa ni wengi sana lakini pia na wanafunzi ni wengi sana, kwa sababu kila mwaka chuo hiki kinasajili wanafunzi, lakini pia kila mwaka wanafunzi ni wengi sana ambao wanahitimu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Endelea kufuatilia MURO TV. Hiyo ndio story ambayo imegonga vichwa vya watu wengi ndani na nje ya Tanzania. Kikubwa zaidi kwamba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya MURO TV ili uendelee kupata story ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya nchi yetu. Asante.